Ya kata ya Itezi. Leo tuko na mchezo na wenzetu wa Black Devil, tumetoka sare bila kufungana. Ulikuwa mchezo mzuri, ya mchezo mgumu. Wenzetu walikuja wamejiandaa vizuri, tumeona wako fiziki, wanajiamini, lakini tunajua kwamba ni mechi ya kwanza, basi mechi zinazofuata tutajua namna ambavyo, kwa sababu tumeona makosa yetu kwenye mechi hii, basi kwanza tu tunamshukuru Mungu hatujapoteza, hicho ni kitu kikubwa pia. Kwa mechi inayofuata tunaamini tutajipanga vizuri na tutaangalia namna ya kurekebisha makosa yetu.
Kuna upendeleo wote?
Ya, mimi nafikiri kikubwa tu ni morali. Kikubwa ni morali, niseme tu na kwamba wana Itezi wasichoke kutusapoti. Tuko nao pamoja, tunaamini mechi inayofuata tutafanya vizuri. Tuna wachezaji wazuri, kwa watu waliofika uwanjani wanaweza wakaona tumeposesi mpira kwa zaidi ya asilimia 65 mpaka 70 hivi. Kwa tulikuwa bora, muda mwingi tulikuwa tunashambulia, lakini moja ya eneo ambalo tumeona litafanyiwa kazi zaidi ni eneo la mwisho na mipira ya kutoka kwa mafurubeki, kwa sababu mpira wa kisasa sasa hivi mafurubeki ndio ambao unakuta wanasababisha magoli. Sasa hilo kwetu tumeliona. Tunacheza tukifika kwenye hizo flanks, mipira ambayo inatakiwa ipigwe kuingia ndani ilikuwa inapigwa mipira ambayo kidogo haina macho. Kwa hiyo tutaenda kulifanyia kazi, tunaamini mechi inayokuja tutakuwa bora zaidi na tutafanya vizuri, tunaamini tutafanya vizuri na wanaitezi wawe na imani tuna timu yao. Ya, upande wa refari ni binadamu, kulikuwa na mapungufu ya hapa na pale. Kama kuna penati sijui ya kuona, lakini umepigwa mpira, umepigwa shuti, mtu kazuia na mkono, lakini ni mapungufu ya kibinadamu ambayo yapo.
Jina langu Richard Mkalinga, mchezaji wa timu ya Itezi vijana. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri, mgumu, japo tumepata nafasi kadha wa kadha tumeshindwa kuzitumia, lakini kimsingi mashindano ni magumu. Tumeanza mechi ya kwanza, tunaweza kusema tumeanza vibaya kwa sababu malengo na madhumuni ilikuwa ni kushinda, lakini sare pia si mbaya. Mashabiki wetu, mimi ninachowaahidi ni kwamba mechi ijayo mziki wa leo utaongezeka zaidi ya mechi ijayo. Tunatarajia, yani matumaini yetu makubwa ni kushinda. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa na hii draw. Nafikiri wameona mpira tuliocheza, tumecheza mpira mkubwa, lakini bahati mbaya tu matokeo matatu, sare, kushinda na kufunga. Lakini bahati mbaya tumegawana point, kwa hatujapoteza.
Manikibu, kocha Black Devil, napokea kwa mikono miwili matokeo haya kutokana na nilivyokuwa nimejiandaa. Mpinzani alikuwa vizuri na yeye amejiandaa, lakini nashukuru kwa matokeo haya. Mimi kwangu yananitosha kutokana na uwezo wa wachezaji wangu na waliojionyesha wamejituma. Mimi napokea kwa mikono miwili. Madogo ambayo yanakuwepo, lakini ni makosa ya kibinadamu ambayo kila binadamu wanayo. Sisi tunachukua kwa mikono miwili. Mechi ijayo sidhani kama atajirudia kama haya hapa.
Timu ya Black Devil. Mechi ilikuwa ushindani, mechi ilikuwa ngumu kidogo kwa pande zote mbili. Wapinzani walikuwa wamejipanga vizuri na sisi pia tumejipanga vizuri. Kwani zote ni mchezo, wamekuja vizuri na sisi tumekuja vizuri, tumejiandaa. Nadhani mchezo usipowini wanashinda timu pinzani. Kwa mechi ijayo tutajipanga, tushashinda tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapana, marefa amechezesha fair kama game zingine. Marefa hata sipokuwa fair, sisi wachezaji kwetu lawama kila siku kwetu. Refa alikuwa vizuri kwa upande wake na sisi wachezaji tulijituma kucheza katika hali. Kwa hiyo tulikuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa tutajipanga mechi ijayo. Tunaahidi ushindi, maana tumetoka tumejipanga vizuri, kwa tumekuja kushindana, sio hatujaja kuja tu tushiriki, tumekuja kushindana vizuri. Kwa nafikiri washabiki wetu kama ulivyoona wamejitokeza kwa wingi sana, tumetoka mbali, tumetoka Ilemi kule juu milimani. Kwa tunategemea sisi kufika finali, tukifika finali angalau hata mshindi wa pili Mwenyezi Mungu atatutangulia.
Usisahau ku-subscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.